Ankole, nimekutuma maiti ya Songoro Mandinga uniletee mbele ya macho yangu. Sasa unafanya nini hapa?
Umemleta Songoro Mandinga.
Weka chini haraka.
Mume wangu, sasa tutafanya nini?
Hatuna la kufanya mke wangu Bindondole. Tuache tu binti yetu amalize hasira zake.
Chief Mangungo, vipi? Mbona hali hii?
Waga Mutesa, hiyo ni kazi ya Saladi Konko.
Eti aliahidi atampatia adhabu Songoro Mandinga. Mpaka hivi ameshafariki, umeshakuwa ni mzoga huu, bado anataka kumpa adhabu. Hivi ni kweli jamani?
Huu ni ukatili wa hali ya juu Waga.
Ni kweli kabisa Nandi. Huu ni ukatili wa hali ya juu na ni lazima tuuzuie. Wewe unataka kufanya nini?
Wewe ni nani mpaka unaingilia maamuzi ya Sarah Dikonko?
Mimi ni Waga Mutesa, ni mtu maalum. Nipo hapa kwa ajili ya kumtoa msongo wa mawazo baba yako Chief Mangungo.
Eti mtu maalum? Baba yangu Chief Mangungo, mwambie huyu Waga Mutesa aachie mkono wangu, vinginevyo msije mkanilaumu.
Tafadhali Waga Mutesa, naomba umwachie Saladi Konko amalize hasira zake, asije akatuchomea nyumba yetu moto.
Kwa uhondo huu wa filamu na tamthilia, usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili uwe mtu wa kwanza kupokea ujumbe mara tu filamu mpya itakapowekwa hapa. Mussa Banzi Fox, Bongo Movie za Kijanja.
Mimi ningekuomba tu urudi nyumbani Angella.
Joel mpenzi, siwezi kurudi nyumbani. Mwili wangu umewaka kwa joto kali.
Mwili umewaka? Sijakuelewa.
Utanielewa tu Joel. Wewe ndio maji yangu ya kuzima moto huu.
Mshenzi we, ona ulivyokosa aibu Angella. Basi leo ndio mwisho wako nakwambia. Kulalia kifua cha Joel, kesho na kuahidi utalalia mbao tatu za sanduku la kuzikia. Utabebwa juu juu kwenda makaburini na watu wakikusindikiza kwa vilio.
Kwa hiyo
twende ndani.
Sawa.
Mwenzetu vipi? Umekaa pembeni kama mkaguzi wakati wenzio wanaosha vyombo.
Sijisikii kufanya kazi yoyote leo.
Hujisikii kufanya kazi yoyote? We mwehu nini? Olewa uende nyumbani kwako ukajipangie masharti yako ya kipumbavu.
Ndio nishasema sifanyi kazi yoyote, utanifanya nini?
Chizi wewe. Achana naye binti zangu, endeleeni kufanya kazi. Leo ni siku muhimu sana kwa dada yenu Angella.
Shikamoo mama.
Marahaba, habari za asubuhi?
Salama, sijui nyinyi hapa nyumbani.
Hatujambo, ila babako alikuwa na wasiwasi sana. Nikamweleza umeenda kulala kwa mchumba wako Joel.
Hakukasirika kweli mama?
Hapana mwanangu, sasa hivi anakuamini sana. Anajua ikifika leo jioni utakuwa mke wa mtu.
Umaskini bwana ni kitu kibaya sana. Yaani binti yako kaenda kulala kwa bwana, alafu wazazi mnafurahia.
Dorcas, Joeli sio bwana wangu, ni mchumba wangu.
Barua ya posa tu, tena ndani kaweka pesa kidogo. Mama yangu Biforogo, umenunulika.
Dorcas, acha kumtukana mama.
Wewe ulienda kulala kwa bwana wako ndio uliomtukana mama yako.
Haya sasa nishaenda kulala kwa bwana. Wewe unataka nini?
Nataka nini? Kwani wewe unataka nini? Sikuogopi.
Hata mimi sikuogopi Dorcas.
Nyinyi watu wazima, hebu acheni kugombana. Mbona mko hivyo? Jamani, mtaumizana.
Huna lolote Dorcas, umeanzisha ugomvi ili upate sababu ya kufanya ubaya wako. Umeamua kuliuma jongoo kwa meno.
Leo ni siku ya kipekee nyumbani kwa mzee Majengo na Biforogo. Binti yao Angella amepata mchumba kutoka mjini, msomi pia mwalimu mwenzake. Kwa majina anaitwa Joel Chitanda. Hapa nyumbani kutakuwa na tafrija fupi kwa ajili ya utambulisho wa familia. Baadaye wapendwa watakwenda kanisani kwa ajili ya zoezi la kufunga ndoa yao. Sasa kabla ya kumtoa bibi harusi nje, ningependa tupate burudani kidogo, na burudani hiyo ni kutoka kwa Daniel na Daniela. Ni nyimbo maalum kwa mpendwa wao bi harusi Angella, Angella Mshindi.
Hii nyimbo ni maalum kwa ajili ya rafiki yetu Angella, Angella Mshindi.
Fundi cherehani nishone nguo yangu, usishone vibaya kitambaa changu. Fundi cherehani nishone nguo yangu, usishone vibaya kitambaa changu. Leo kuna sherehe, ndoa ya rafiki yangu Angella mrembo tena msomi hapa kijijini, Angella Mshindi.
Fundi cherehani nishone nguo yangu, usishone vibaya kitambaa changu. Fundi cherehani nishone nguo yangu, usishone vibaya kitambaa changu. Leo kuna sherehe, ndoa ya rafiki yangu Angella mrembo tena msomi hapa kijijini, Angella Mshindi.
Fundi cherehani kitambaa ni cheupe, usishone vilaka kitambaa changu. Sawa na mwanaume mlevi mkorofi, akirudi kalewa, jino kang'olewa, ngeo usoni mmegani.
Fundi cherehani kitambaa ni cheupe, usishone vilaka kitambaa changu. Sawa na mwanamke kukoboa mwili wake, mgongo mweusi, sura nyeupe, miguu myeusi, mzungu gani?
Fundi cherehani nishone nguo yangu, usishone vibaya kitambaa changu. Fundi cherehani nishone nguo yangu, usishone vibaya kitambaa changu. Leo kuna sherehe, ndoa ya rafiki yangu Angella mrembo tena
Asanteni sana ndugu zangu.
Asanteni sana Daniela na Danieli kwa wimbo mzuri kwa ajili ya mpendwa wetu Bi Harusi Angella, Angella Mshindi. Sasa ni wakati wa tukio muhimu. Tukio hili nilimwomba dada Priscilla nilitangaze mimi. Angella, sasa ni wakati wa kutoka nje ili aweze kuonana na mpendwa wake bwana harusi Joel Chitanda.
Hii nyimbo ni maalum kwa ajili ya rafiki yetu Angella, Angella Mshindi.
Fundi cherehani nishone nguo yangu, usishone vibaya kitambaa changu. Fundi cherehani nishone nguo yangu, usishone vibaya kitambaa changu. Leo kuna sherehe, ndoa ya rafiki yangu Angella mrembo tena msomi hapa kijijini, Angella Mshindi.
Fundi cherehani shone nguo yangu, usishone vibaya kitambaa changu. Fundi cherehani shone nguo yangu, usishone vibaya kitambaa changu. Leo kuna sherehe,